Mambo ni poa.
Fresh, eh?
Yes, fresh kabisa.
Yes, ushindi wa goli 6 kwenu una maana gani? Labda tuanzie hapo.
Maana yetu ya kwanza tumecheza mpira mzuri na kushinda goli 6 kwa sababu kwamba tulikuwa tuna uhitaji wa kushinda goli 6 au chini ya goli 6. Mechi kwetu tutakao tushinde sio chini ya goli 6, lakini tumeshinda goli 6. Ndugu yangu vipi? Unaona? Kwa hiyo kiuhalisia mchezo huu kwangu nimefurahi sana. Nimefurahi sana.
Tuzungumzie performance ya Kibu Denis leo hii. Amefanikiwa kuwa mchezaji bora wa mechi, amefunga magoli mawili, ameassist goli moja baada ya muda mrefu. Nyinyi kama wana Simba mmekuwa na furaha kiasi gani kuona Kibu Denis anafunga katika mechi za ligi?
Kiuhalisia tu kwamba yeye amekuwa leo mchezaji bora, ni kweli anastahili kuwa mchezaji bora, na ni Kibu Denis kwanza tumefurahi sana baada ya kuona Kibu Denis sasa anaanza kurudi katika mfumo wake. Tulikuwa tuna kiu ya Kibu Denis kufunga, maana muda mrefu yeye alikuwa hawezi kufunga. Leo ameweza kuingiza nyavuni goli 2 sawa katika mguu wake, lakini bado ametoa assist za kutosha, na ndio maana akawa mchezaji bora. Lakini katika mchezaji ambaye amekuwa hatari kuliko wachezaji wote, sawa, anaitwa aka Ngariba, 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 Ngariba.
Ni nani huyo?
Huyo Ngariba? Elias Mpanzu.
Kabisa wala.
Yani na asili ya Ngariba katika maisha ya mwanadamu labda mlikuwa mjui, maana nyinyi Ngariba mjui. Ngariba huwa haogopi mikojo. Sumadhulie? Na ndio maana Ngariba anawanyanyasa na kuwatesa mabeki wa timu pinzani. Yaani anawageuza geuza anavyotaka yeye. Ule ni uonevu. Wakati mwingine kana waza au Ngariba afungiwe.
Substitution ya mwalimu kufanyia sabu Ali Salim kumuingiza Hussein Abel ni aliudharau mchezo ama tayari alikuwa anahitaji kumpa Hussein game time?
Kwa sababu Ali Salim kafunga. Alafu amekaa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ambayo anafanywa sabu.
Dakika
Sio dakika 60, sio sawa? Yes, dakika 60, asante. Hadi dakika 60 hajadaka mpira hata mmoja.
Kwa mwalimu kaona bora akafuturu.
Bora tu amtoe kafuturu. Yaani ametolewa Ali Salim. Sio kwa nini? Ni kwa sababu amekaa dakika 60 katika ndani ya mchezo, hajadaka shuti hata moja. Sasa kafanya nini? Hapo kafunga.
Kuna watu wanasema hiki kipigo mlichokitoa leo kuna mtu kilikuwa kinamuhusu, ila Dodoma Jiji ni amejipendekeza.
Ni kweli kwamba kuna watu wanajipendekeza, wanakaa katika njia za watu. Ila niwaambie tu kwamba ninamuomba Wallace Karia, rais wa TFF na sasa hivi ni mjumbe kamati ya utendaji CAF, amechaguliwa, ameingia leo nchi hii. Sawa, tunamuomba afanye pendekezo la haraka kusema lini dabi, na hawataki kucheza uwanja huu kwa Mkapa, tutaomba hata kwao. Sijui kama na uwanja, mimi sijui. Sawa, sio kama na uwanja.
So wanafanyaga mazoezi Kigamboni?
Huko Kigamboni huko tukachezee mechi Kigamboni.
Mna hakika lakini sio waliwafuata kule kwenu Bunju?
Kule wajaja wao, kule wamekuja kundi cha wauni. Yanga, timu ya Yanga ina wachezaji 22. Sawa? Jumla 26. Walienda pale ni wauni watatu.
Sawa, jana kuna wenzenu ambao walipata bahati ya kwenda kwenye iftar. Sawa, wewe ulipata mwaliko?
Nilipata mwaliko lakini niligoma.
Kwa nini?
Na ni bora niligoma.
Kwa nini?
Ni kwa sababu za msingi. Siwezi kwenda kula iftari katika meza GSM. Hiyo kwa mimi ipo.
Kwa hiyo mnawatafsiri vipi wana Simba ambao walienda kwenye iftari?
Choice yao, mapenzi yao, hatuwezi kuwazuia. Kila mmoja anakuwa na choice katika maisha yake na chaguo lake. Aliyoenda mwache aende, alikuwa na furaha yake. Ila mimi Malaika wa Simba niligoma. Ila kuna rafiki yangu mmoja kimemtokea puani.
Nani?
Sawa. Anaitwa Kiwale. Ameenda, alivyorudi kutwa mzima usiku anaharisha.
Kwa hiyo leo ameshindwa kufunga sababu anaumwa.
Leo hajafunga Kiwale. Simadule Kiwale leo hajafunga, na kama uongo popote kwa mtafuteni, kama kafunga mimi mnikate kichwa.
By the way, mechi ya mwisho ligi inasimama kupisha timu ya taifa. Unadhani mtamisi kiasi gani kuto kuiona Simba ikiwa inacheza?
Sisi kwamba tunafanya maandalizi wakati wa ligi inasimama, sisi tunafanya maandalizi kwa ajili ya tarehe 2 kwenda kule nchini Al Masry, kwenda kuchukua zile pointi zetu tatu. Tukirudi hapa wakati hiyo mambo yote yanaendelea, sisi ndo tunafurahi, tunapumzika, tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kule Al Masry.
Kuna taarifa ambayo ilitoka mara ya kwanza ya kuhusu uwanja wa Benjamin Mkapa kufungiwa na nyinyi ndio ambao mnautumia kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Wewe ulipokeaje taarifa?
Ndugu yangu, Simba sisi hatuna uwanja sasa hivi. Simba hii haina uwanja. Uwanja wote Simba itakayopangiwa inacheza na inapata ushindi. Ukiona timu yoyote inachagua uwanja, hiyo sio timu. Timu ya mnyama Simba Sports Club. Na ndio maana tukasema tutaenda kuchezea Rwanda.
Kwani kuna timu inachagua uwanja?
Sasa kama kwa watu walitoa sare.
Timu gani?
Si hawa nyuma mwiko. Nyuma mwiko.
Kumbe wanachagua uwanja.
Nyuma mwiko wamecheza hapa, wamepata sare, wametolewa. Sawa. Sisi Simba asili yetu kila kiwanja tunapata ushindi. Sawa. Kwa hiyo na msimu huu tunaenda kucheza kama uwanja huu hawatafungua, tunaenda Rwanda Na tunaenda kuwafanyaje, kuwageuza geuza Al Masry, tunaondoka nusu finali.
Tuzungumzie performance nzuri ya Jean Charles Ahoua, magoli 12, assist 6 kwenye ligi mpaka sasa hivi. Na wakati mchezo unaelekea mwishoni mlikuwa mnamuimba MVP MVP. Mlikuwa mnamuimba MVP kwa sababu alikuwa ni MVP kabla ama ni MVP mnatamani msimu huu yeye ndio MVP wa ligi?
Yule ndio mfungaji bora. Yule ndio mfungaji bora, sio mtu mwingine. Sawa. Yaani hakuna mtu yote ambaye asiofahamu kwamba yule ndio mfungaji bora. Sio, umeelewa vizuri? Yule ndio mfungaji bora. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba watake wasitake, yule ndio mfungaji bora.
Shukrani sana.
Asante sana.